Sana serikali ya Samia Suluhu Hassan. Nashukuru sana viongozi wetu waliopambana kwa ajili ya kutuletea hili bomba. Tunashukuru sana jinsi serikali iliona kwamba watu wa Butakale wana kwa ajili ya maji. Kwa hii maji ilikuwa ni shida. Kwa sababu tulikuwa tukiagiza watoto wengine wanameza na kanyagwa na tembo, wengine wanameza na mamba. Lakini tatizo hili serikali kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu imepambana pamoja na wananchi. Walipokuja ADC akaja hapo kwenye msiba huo uliotokea kwenye msiba, tukamweleza akasema hii shida gani mlionayo hapa? Akasema kwamba ni shida tulionayo ni ya maji. Kwa sababu hii shida waliangalia Butakale ilivyokauka, hakuna kijani kibichi wala hamna kitu, yani yote imekuwa ni kavu. Akasema jamani, wananchi mjitolee kuchimba mtaro, mimi nitaleta mpaka maji ya kushirikiana na viongozi wenu watawaletea maji. Na kweli alitoa hiyo azma, na kweli tumeshirikiana kweli wananchi na viongozi wetu wameitoa kipaumbele kufuatilia bomba hili mpaka sasa kushirikiana na idara wameleta maji, tumechimba mtaro mpaka tumefikisha mahali. Tunashukuru serikali yetu pamoja na viongozi wetu wa chini, diwani, mwenyekiti na viongozi mpaka hata mabalozi walioshirikiana. Tunawashukuru sana serikali yetu ya Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru jambo kushukuru sana, tunaomba kwamba kwa kweli tumepata maji na tutaendelea kubomba. Tunaomba wananchi wa Butakale bomba serikali mtuwekee hapa, tunaomba ushirikiano, sio la mtu mmoja. Chochote tukamwona hata mtu ametoka na kukamata, ili tujumuike pamoja, tushikie pamoja, tumdhibiti ili tuweze kukamilisha, kwa sababu hii chombo serikali imetuletea haitawezi kugharamika mara mbili, na tuangalie amani hapo, usalama hapa uwe mzuri. Kwa hiyo naomba mchi Butakale, tunaomba ushirikiano wenu. Hii bomba tumekabidhiwa, tumepewa siku 3 bure ya maji. Kwa hiyo tunaomba tulitunze kama la kwetu, sio la serikali tena.
Yaani maji tulikuwa tunapata shida hapa, tulikuwa tunaenda Rubana na Rubana ni matatizo. Ni matatizo. Kwanza maji ni machafu, alafu huku kuna tembo, alafu kuna mamba.
Sawa.
Sasa kwa kuwa tumeshapata maji tumefurahi sana.
Asante sana.
Hii kwa kuwa tutaweka mtu hapa, tukiweka mlinzi hapa wa kuangalia maji haya, atakayevuruga ndio atakuwa anatupa taarifa. Taarifa mwenye balozi anapata taarifa, ili huyu mtu tunakaa naye tunamdhibiti.
Kwa sababu tulikuwa tukituma watoto, tulikuwa tumeogopa kuagiza watoto maji mto Rubana kwa sababu kulikuwa na mamba, tembo, viboko. Tulikuwa tukienda sisi wenyewe maji tulikuwa tukiyapata tukienda asubuhi mpaka saa 12 ndio tunatoka kuteka maji mto Rubana. Tunaishukuru kabisa serikali ya Samia Suluhu Hassan mama yetu ambaye ameweza kutuletea bomba la maji. Kwenye kushiriki tumeshiriki, tumeweka nguvu zetu, kifua chetu, tumechimba mtaro hadi tumepambana hadi tumepata haya maji kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Sasa ya diwani pamoja na mwenyekiti walioshirikiana ili tumepata haya maji.
Kuona mabomba yanapita huku Butakale, uongo kweli?
Kweli.
Lakini leo tunaona maji, wazee wako hapa wanajua adha mlikuwa mnaipata wakina mama kwenda kufuata maji kule mzee alikosema Rubana ni mbali, si ndio?
Ndio.
Lakini kule unakutana na mamba, unakutana na hawa ndugu zetu hawa tembo. Kwa hiyo wamekuwa wakidhuru ndugu zetu kwa sababu ya kwenda kutafuta maji na kuni huko.
Ndio.
Sasa kama alivyosema mheshimiwa mwenyekiti kwamba tukaona si vyema kuona wananchi wetu wanahangaika na serikali huko madarakani, Dr. Mheshimiwa Maboto na Mheshimiwa diwani tukishirikiana na wenye viti, sisi ndio tunajenga safu ya kuhakikisha kwamba tunahudumia wananchi. Kwa hiyo tukaona leo baada ya kuunga maji haya tusiache sasa kwamba watu wasipate maji. Ni kama alivyosema mheshimiwa mwenyekiti, tuliwabana watu wa BUWASA kuhakikisha kwamba wanaunga maji mapema, tunasambaza bomba. Na niwaambie ndugu zangu, swala la maji sio kwamba ilikuwa ni Butakale tu. Kama mmesikia redio tumezindua sana DP hizi sehemu nyingi. Tulikuwa Kilimani kule maeneo ya wanapaita wapi pale kanisani pale kisiwani pale kisiwani tulizindua, lakini tulikuwa pia Mgayangobo juzi tulizindua DP kama hii. Nia yetu kuweka maji kama haya ni kwamba sio wote tuna uwezo kuvuta maji nyumbani. Wale ambao hatuna uwezo kuvuta maji nyumbani ni kwamba tutumie DP hii kuchota maji na kupeleka wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Siku utakayokuwa na fedha ya kuweza kuvuta kwenda nyumbani, basi utafanyaje?
Tavuta.
Utavuta. Maana tunajua mtu anayelipa bili leo ukimfuata hapa bana, naomba nichote maji, hata akaondoka mwigo mtu hataki, si ndio?
Sawa.
Ndio.
Analipa bili mwenyewe. Kwa hiyo tumeona tuweke hii ambayo ni ya wananchi wote.
Amina.
Hii ni ya wananchi wote, si ndio jamani?
Wote.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa unataka kuchota maji usihangaike kwenda kwa jirani kuomba maji. Njoo hapa, chota maji yako. Na kuna swali imeulizwa hapa kwamba hizi ndoo itakuwa shilingi ngapi? Hapa ndoo tatu unalipa shilingi 200. Sawa jamani?
Ndio.
Sawa.
Ndoo tatu unalipa 200 kwa sababu hii hapa inalipwa serikalini.
Sawa.
Na hata huyo anayekusanya sio za kwake.
Ndio.
Sawa.
Anakuja anasomea mwisho wa mwezi umetumia uniti kadhaa, unatakiwa ulipe pesa kadhaa. Kwa hiyo asipokuwa na hela ya kulipa kama alivyosema mwenyekiti, watafanyaje?
Watafunga
Watafunga maji. Sawa jamani?
Ndio.
Kwa hiyo niwaombe sana, Niwaombe sana tuitunze vizuri. Tunajua sisi hapa ni wafugaji, kuna wengine hapa wanalima bustani. Sasa unaweza kushangaa tumekaa hapa, mtu akataka kunywesha ng'ombe, anaona kwenda kule ni mbali, anakata bomba, anaweka mfereji, anaanza kunywesha ng'ombe kule pembeni. Si inatokeaga? Kwa hiyo watu wanakosa maji, si ndio jamani?
Ndio.
Kwa hiyo tuungane, yani kuchimba mitaro hii ni kwamba sisi tuilinde, kwamba tuwe na uchungu, tutumie nguvu zetu kuchimba mtaro. Inawezekanaje mtu mmoja aje akate maji apeleke kunywesha ng'ombe, au akate bomba aende kwenda
Kumwagilia bustani yake.
kumwagia bustani? Sisi tunaangalia tuwe wakali, si ndio jamani?
Ndio.
Mimi naomba tuitunze sana miundombinu hii, lakini niwaambie tu na ndugu zangu wa Butakale kwamba serikali iko bega na nyie, tunaendelea kufanya kazi. Tulikuwa tunalima mabarabara haya, ninyi kama wananchi wa eneo hili mmeona tulikuwa na changamoto moja, barabara hizi zinatakiwa ziwekewe kifusi na hajamaliza mkandarasi kulima, anatakiwa ashuke mpaka hapa chini, ila alipata changamoto, alikuwa hajalipwa fedha na serikali. Sasa mpaka tunavyoongea sasa hivi alishaanza tena kurudi, alikuwa ameanzia Migungani anakuja, bahati mbaya mvua ikamkuta njiani. Sasa hawezi kulima na mvua zinaendelea. Kwa hiyo anatakiwa amalizie barabara hii ambayo inaanzia kule kwa Mzee Tumaini inashuka huku chini kwenda kwa Idi, lakini barabara ile ambayo ina ya Marangaleni ambayo inatokea pale kwenye kona inakuja kwenye pito kama Sugu inashuka chini, na anatakiwa pia ilime, na alikuwa ameshaianza hajaimaliza. Kwa hiyo tusione bado, na bajeti hii inayoanza sasa hivi tumeshapata wakandarasi wengine wapya ambao watakuja kuanza kulima barabara kwa awamu nyingine, ili tuangalie maeneo yapi yana barabara. Sio zinalimwa tu, zinalimwa zinawekewa kifusi. Kwa hiyo na mkandarasi huyu ambaye ni barabara hii ndio alima barabara ya Mzee Gikaro ambayo inaanzia pale Viliani inashuka mpaka kule chini kwa Marehemu Gikaro. Kwa hiyo niwaombe tu tuendelee kuwa uvumilivu, na haya ninayowaambia kabla ya uchaguzi, haya ninayosema mimi ni kijana wenu, siwezi kuja hapo kuwaita ninyi hapa niwapake mafuta kwa mgongo wa chupa. Haya ninayosema barabara na nini yapo, na kama hayatakuwa yamefanyika uchaguzi huu sio ujao huu wa serikali za mitaa, nikianza kuwanadi wenye viti mniulize diwani watu tebile barabara hegere, si ndio?
Ndio.
Mniulize tawajibu, sawa?
Ni kweli.
Kwa hiyo hilo swala la bado naendelea kuongea swala la umeme, tulishapeleka mpango na bajeti hii kuanzia mwezi wa 10 na kuendelea 11, watu wa REA watakuja, sisi tutapata umeme wa bei nafuu wa 27,000, sio ule wa mjini. Huku ni wanatupatia ule wa bei nafuu. Kwa hiyo wanakuja kupita, wataendelea pale kuishia nguzo, wataendelea kusambaza nguzo maeneo yote. Na Mungu ametusaidia, mkurugenzi wa umeme Tanzania ametoka nyumbani kwetu, si ndio? Mzee Gisima. Kwa hiyo najua tulishamueleza mambo mengi na nafasi hii ataitumia vizuri kuhakikisha kwamba watu wa Butakale tunakuwa wa kwanza, kwa sababu huwezi kulisha pua ukaacha nini mdomo, watu watakushangaa, si ndio?
Mdomo.
Kwa hiyo hili mzee analifahamu. Lakini ndugu zangu, swala la mwisho
Kwa nyongeza hilo, mimi ni shahidi hawa, nilishapita humu mimi mwenyewe natembea kwa mguu na tathmini hizo nguzo yote zimeshatathminiwa.
sawa alishapita kote.
Alipita.
Kote alitembea kwa mguu.
Kwa hiyo hapa yani mtaa huu ni
Amepita kote. Mimi siku alikuwa anapita ni mimi tulisalimia naye kabisa.
kwa hiyo mtaa huu walishachukua nani, walishachukua kila tathmini ya kila nguzo washapeleka.
Tathmini ya nguzo.
Kwa hiyo tusubiri tu mkandarasi atakapofika tukufanya kazi ya kufanyaje, ya kusambaza umeme. La mwisho ambayo najua mna hamnayo ndugu zangu, kwa sababu tunazindua leo maji na hapa ni nyumbani, naomba nifanye kitu kimoja. Naomba leo na kesho, sisi tunauza maji bana. Leo na kesho hawa kina mama wapange foleni bure, bili niletee mimi. Sawa jamani?
Ndio.
Au mnasemaje? Asante. Leo siku nzima wachote, hesabu ndo zao. Kesho wachote, hesabu ndo zao. Alafu wewe niambie bana, siku mbili diwani wamechota ndoo kadhaa, si ndio jamani? Mchote maji. Lakini niwaombe sana jamani, pamoja na kuchota maji tumepunguza matatizo nyumbani, kwa sababu maji ndio kila kitu. Kuna maeneo mengine maji haya yamevunja ndoa za watu. Hii ni wazazi wangu ninawaeleza. Ukienda huko mtu anasingizia nimeenda kutafuta maji, kumbe amechopoka amemwacha mzee. Saa 11 hadi saa 2. Kwa hiyo sasa haya maji yako jirani sasa hivi tuyatumie vizuri, si ndio jamani?
Ndio.